Hivi kuhubiri, nikasikia ndani yangu Mungu ananiambia kuna mtumishi wangu pale, huyo mama pale hajamsamehe mme wake, na mme wake ananiomba kweli, alishatubu lakini hataki kumsamehe, miaka 3 amemtenga. Hivi jamani, mme wako umemtenga miaka 3, eti umemtenga kwa sababu alichepuka, si ndio? Hebu niwaulize tu wa mama, si ulimtenga amechepuka? Si alichepuka? Ukiwa hujamtenga, ukimtenga je? Sasa amemtenga miaka mingapi? Hataki kumsamehe. Na yule baba amesharudi kwa Mungu, katubu, hajachepuka. Lakini wewe, yeye anamtazama ni yule yule aliyechepuka miaka 3. Mungu akaniambia muonye. Nikasema wewe dada, Mungu ananiambia hujamsamehe mume wako. Ulifanya, alilia sana yule mama na yule baba alilia. Na alikuwa kanisani. Unajua kwa wa baba, niwaibie siri, ni ngumu sana kwenda kueleza matatizo yako ya mme, ya mke wako eti anakutesa. Utasema hivi mwanaume kweli utainuka ukaseme mke wangu ananisumbua? Sina kwa ngumu. Unang'ang'ania tu huku, unaumia tu huku. Kama mwanamke kana kutesa, umeng'ang'ania. Wababa wengi ndio maana wanakufa hawazeeki. Na hasa kizazi hiki. Wanakufa ndio, unakufa. So una maumivu huku ndani na hayaponi. Sasa yule mama nikamwombea. Akasema, akaomba msamaha pale pale. Maisha yakaendelea. Akasema hivi, mimi akaja akashuhudia kwamba mama, tangu sijamsamehe mume wangu nimepata na shida ya moyo.